Yes, wasanii wa kibongo nikimaanisha Tanzania, kwenye Bongo Flava, kwenye hip hop, kwenye singeli, kuna nyimbo nyingi ambao au aina tofauti tofauti ya nyimbo ambazo zinafanyika na wasanii kutokea Tanzania. So na tumeona kabisa wasanii wengi wa Tanzania wamekuwa wanatumia bwana siku ya Ijumaa kama siku yao pendwa ya kuweza kuachia nyimbo nyingi. Tunaona kabisa Ijumaa imekuwa ni siku ambayo wasanii wengi sana wa kibongo wanakuwa wanaachia. Tukiangalia siku kadhaa hapa nyuma, Ijumaa zilikuwa zimeachiwa nyimbo ya Maokoto pamoja na Billnass pamoja na Marioo, lakini pia nyimbo ya Mabantu ambao wamemshirikisha na Vikenzo nikimaanisha Nahreel pamoja na Aika, nayo nyimbo yao iliyokwenda kwa jina la Maokoto iliachiwa siku ya Ijumaa. So Ijumaa imekuwa ni siku ambayo watu wengi au wasanii wengi wa Bongo Flava wanakuwa wanaachia nyimbo zao. Na sasa kwa sasa hivi bana Septemba 8 ambayo ni Ijumaa ya hii ya leo bana tutatarajia kupokea nyimbo nyingi sana mpya kutoka kwa mastaa tofauti tofauti ambao waliweka tarehe hii au siku hii iwe ni siku yao ya kuweza kuachia nyimbo hiyo. So Septemba 8 ambayo ni siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 9 siku ya Ijumaa mwaka 2023 bana tutarajia kupokea nyimbo mpya kadhaa kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava na hip hop. So kwa Tanzania ambaye ni Maua Sama, Salmin Swags, Soul, Young Lunya pamoja na Khaligraph Jones. Hii ni moja kati ya ngoma ambazo wamefanya na Young Lunya na Khaligraph kutokana na mbanga zote ambazo zilikuwa zimetokea wiki moja hapa nyuma kutokana na huyu Khaligraph kuweza kama kuchangamsha game fulani hivi na kuambia kwamba hip hop ya Bongo ni kama imelala fulani hivi. Watu wengi walitegemea kumuona Young Lunya akirudi kujibu au na diss track yote ile. Kwa Young Lunya hakujibu chochote, na kumbe kulikuwa kuna project ambayo inakuwa imeandaliwa ambayo ameifanya Young Lunya pamoja na Khaligraph Jones. Ni miongoni mwa waliotangaza kuachia project zao mpya Ijumaa hii. So Ijumaa hii kutakuwa kuna project mpya ya Maua Sama, nyimbo inayokwenda kwa jina la Kiss Me. Nyimbo namba 2 ni Young Lunya pamoja na Khaligraph Jones, ngoma inayokwenda kwa jina la Stupid. Lakini pia watatu ni Salmin Swags pamoja na Louis, wataachia ngoma lao inakwenda kwa jina la Ready. Hii ni Bongopods, endelea kusubscribe channel yetu, lakini pia kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram na sehemu nyingine yoyote. Ziladi kabisa, that's my name.